Kama unakumbuka vizuri, kuna wakati mrembo TanashaDonna aliwahi kulalamika kwamba baba wa mtoto, hapa akimaanisha Diamond, hawajibiki kama mzazi, kama baba kwenye matumizi au malezi ya mtoto, na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwa nini yupo na fedha lakini matumizi kwa mtoto imekuwa ni shida, kwa kile ambacho Tanasha alikizungumza. Lakini ikaja katikati akaliweka sawa na akaweka wazi kabisa kwamba baba mzazi wa mtoto anahudumia vizuri mtoto wake na matumizi yapo vizuri. Kwa hiyo hiyo ikaisha na watu wakaelewa Diamond anawajibika kama baba, kama mzazi. Ikaisha hivyo. Sasa kupitia Insta story yake Tanasha ameibua maswali tena kwa watu kwa kile ambacho pengine amekiandika, na wengine wanahisi pengine inawezekana kwa hiki ambacho amekiandika ni ujumbe kwenda kwa mzazi mwenzake Diamond kuhusu malezi ya mtoto, kwa sababu kila mtu unapokuwa unaandika kitu mtandaoni kuna maana yake, pengine unamlenga mtu fulani au ni ujumbe tu kwenda kwa mashabiki zako au kwa watu wengine, lakini wapokeaji wanakuwa na tafsiri nyingi sana kwa kile ambacho pengine mtu anakuwa anaandika kwenye social media. Sasa Tanasha kupitia Insta story yake ameposti vitu vingi, picha zake, baadhi ya video, lakini moja ya post yake ni haya maandishi ambayo anasomeka: "Respect all the mothers who do it all for their kids", kwamba akimaanisha heshima kwa mama wote ambao wanafanya kila kitu kwa watoto wao. Hapa kwa tafsiri kubwa ni kwamba tuwaheshimu wamama wote ambao wanawajibika kwa kila kitu kwa watoto wao, malezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujumbe huu umeibua maswali mengi kwa watu. Kwa nini Tanasha ameandika hivyo? Je, ni ujumbe kwenda kwa mzazi mwenzake pengine hahudumii mtoto mpaka akasema kwamba heshima kwa mama wote ambao wanahusika au wanawajibika kwa kila kitu kwa watoto wao. Kwa hiyo ni ujumbe ambao umeibua maswali mengi. Je, ni kweli pengine mzazi mwenzake hahudumii mtoto wake mpaka akaandika hivyo, au ni ujumbe tu ambao ameona ni sawa tu kushare na watu, kwa sababu tunaelewa kuna wengine ambao wana watoto lakini wazazi kwa upande wa baba hawahudumii, lakini mama ndio kila kitu kwenye chakula cha mtoto, mavazi, shule na kila kitu. Kwa hiyo pengine ni ujumbe ambao umeenda kwa mama ambao wao wametelekezwa na wazazi wenzao katika malezi ya watoto, au pengine hii ni kama message kwenda kwa mzazi mwenzake Diamond, labda ameanza tena kama vile mwanzoni ambapo alikuwa analalamika. Kwa hiyo ameona labda matumizi ya pati, yeye kama mama anahusika peke yake, akaona atumie Insta story kupeleka ujumbe kwa mzazi mwenzake. Kwa hiyo sisi hatujui nini pengine Tanasha amemaanisha, japo wengi ambao wameona ujumbe huu wanafikiri pengine inawezekana ni ujumbe kwenda kwa Chibu. Ni kwa cheo niambie kwa hiki ambacho Tanasha amekiandika hapo, nafikiri amemlenga nani? Ni ujumbe tu kwenda kwa wale wazazi ambao pengine wametelekezwa na wazazi wenzao, namaanisha hapa kwa upande wa baba, au amemlenga mzazi mwenzake Diamond? Achia maoni yako, lakini pia kubwa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.